Karibu sana tuweze kutathmini matokeo ya kidato cha nne, na hii ni baada ya Baraza la Mitihani la Taifa NECTA kutangaza matokeo haya ambayo yameonyesha ufaulu umeongezeka kwa asilimia imekuwa asilimia 87.3 sawa na ongezeko la asilimia 1.46 ikilinganishwa na mwaka 2020, na wasichana wamefaulu kwa asilimia 85.7, wavulana kwa asilimia 89.0. Lakini kwenye kumi bora, wale wanafunzi kumi bora kitaifa, wasichana wamekuwa wengi, wameongoza, na hata ambaye ameshika nafasi ya kwanza kitaifa ni binti ambaye anasoma katika shule ya alikuwa anasoma shule ya Mtakatifu Francis. Na hapa tuko naye mwanafunzi huyu ambaye amekuwa kinara kwenye matokeo haya Tanzania nzima, nchi hii ambayo ina mikoa zaidi ya 25, amekuwa zaidi ya 20 amekuwa ameshika nafasi ya kwanza, na tuko naye hapa Consolata Lubuva. Consolata, karibu sana na hongera sana.
Asante.
Hongera sana Consolata na karibu.
Asante sana.
Tuko na mama yake pia Dr. Beatrice Lubuva. Mama, karibu sana.
Asante sana.
Lakini tuko na mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shule ya elimu Ruben Ndimbo kwa ajili ya tathmini ya matokeo haya kwa ujumla. Karibu sana Ndimbo.
Asante sana.
Lakini pia tutakuwa na mwalimu Goodluck Mshana miongoni mwa walimu kuweza kuzungumzia pia haya matokeo. Tumeona shule ambazo zimekuwa vinara, wanafunzi ambao wamekuwa vinara kwenye matokeo haya na kama nilivyokutambulisha mwanafunzi ambaye ameongoza tuko naye hapa katika nafasi ya kwanza mpaka ya nne hivi wametoka St Francis. Hongereni sana. Na wewe umeongoza Tanzania nzima. Kwanza unajisikiaje baada ya matokeo kutoka, wewe ndo mwanafunzi bora nchi nzima?
Nimejisikia furaha sana. Ndio.
Hivi siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio, cha kwanza kabisa ni Mungu, kwa sababu nilimkabidhi Mungu masomo yangu na nilimwomba aniongoze na anisaidie. Cha pili, wazazi wangu wamekuwa ni msaada mkubwa mpaka hapa, wamenisupport na wamekuwa ni mfano mzuri kwangu, yaani wamenionyesha upendo na yaani wamenisaidia katika kila kitu. Cha tatu ni shule yenyewe ina utaratibu mzuri, mazingira yenyewe ni tulivu. Kuna vitabu mbalimbali, walimu wanafundisha vizuri na wanapatikana hata kama pale ambapo hatujaelewa tunaweza tukawauliza tena. Na pia sisi kama wanafunzi tunashirikiana, tunasaidiana, tunainuana kwa pamoja, tunajaribu kueleweshana. Kwa hiyo hivyo vyote
Unajua Consolata alivyotaja mazingira ya shule, picha ya St Francis inasambaa sana mtandaoni, watu wanasema hivi hapa mwanafunzi anaachaje kufaulu? Na nikukumbushe tu kwamba shule kumi bora ni Keme Boys ya Kagera, Mtakatifu Francis ambaye anatoka Consolata ndio ameshika nafasi ya pili ya kule Mbeya, Waja Boys ya Geita, Bright Future Girls ya Dar es Salaam, Bethel Subs Girls ya Iringa na shule nyingine nafasi ya sita ni Maua Seminari ya kule Kilimanjaro, Feza Boys ya Dar es Salaam nafasi ya saba, Precious Blood ya Pwani nafasi ya nane, Feza Girls nafasi ya tisa na Mzumbe ya kule Morogoro ambayo imeshika nafasi ya 10. Shule yenu inaonekana kufanya vizuri na hata ukiangalia wale wanafunzi walioshika nafasi za juu kama wanne hivi wanatoka kwenu. Unadhani kuna kitu gani ambacho kimekuwa cha tofauti kwenye shule yenu ambacho kimefanya nyie kufanya vizuri kiasi hiki?
Kitu ambacho naweza kusema kweli ni utofauti kwenye shule yetu. Yaani kusema kweli napenda naweza nikaongelea kwanza mazingira yenyewe. Yaani ni safi na ni tulivu, yaani hamna disturbance, yaani yapo fresh, yani yapo vizuri. Cha pili, yani kuna vitabu vingi, afu yani Ni free, sio kwamba ni tunalipia nini, yani vipo. Ni wewe mwenyewe kutoka kwenda kuvichukua, kutumia kwa muda wako na wenyewe unavyojisikia unasoma, yani vipo vingi, yani available. Cha tatu ni walimu, yani shule yote ni very cooperative, yani wanajaribu kutu encourage, kutusaidia, yani kutusupport, yani hata hivi kwa kutupa motivation nini, walimu wanafundisha vizuri, na kama hata haujaelewa kwa muda wa mapumziko hapo, yani ni wewe unaenda mwambia mwalimu, hapa sijaelewa sehemu hii, anarudia tena, yani anakufafanulia tena vizuri. Na pia ni sisi wenyewe tunashirikiana, tunajaribu kuinuana wote kama darasa.
Mbona hujataja, hujaelezea chakula? Au chakula hamna?
Hapana, yani chakula kipo vizuri.
Na maana kuna watu wangependa kujua menu. Huenda.
Imechangia.
Naam. Asante sana Consolata kwa ufafanuzi. Dr. Beatrice, mama wa Konso, kwanza hongera sana, tunarudia tena.
Asante, asante sana.
Na kwako hizi taarifa ulizipokea ukiwa wapi na pengine ulikuwa unafanya nini na ulizipokea vipi?
Kwa kweli nilikuwa nyumbani. Kuna mtu alinipigia simu akaniambia matokeo yanatangazwa kwenye mtandao. Kwa hiyo nikaacha nilichokuwa nafanya nikaenda kuangalia matokeo. Kwa hiyo nikawa naangalia pale yanatangazwa, nikasikiliza ya darasa la 7, ya form 2. Tulikuwa wengi wengi. Yalipofika ya form 4 nikabaki peke yangu. Basi nikasikia natangazwa pale, nikasikia Consolata. Nikaona hivi nimesikia vizuri, lakini alipoendelea akasema St. Francis, nikajua ndo mwenyewe. Nikamwambia jamani, binti amejitahidi.
Na hapo Consolata ulikuwa wapi? Ndio alikuwa miongoni mwa walioondoka.
Miongoni mwa waliokimbia.
Sasa nimeona taarifa kwamba mama bwana, kwanza familia ni ya wasomi. Mama ndo kama hivi dokta, bila shaka yoyote, shahada, ngazi ya shahada ya uzamivu. Lakini pia naambiwa baba naye ni kiwango pia cha juu cha elimu, masters nadhani kama sijakosea. Hili familia jinsi ilivyo imechangia kwa namna yoyote mtoto kuwa hivi?
Asante. Familia imechangia na kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Consolata amezaliwa amekuta vitabu viko kila mahali. Ametukuta tunasoma. Amekuta tunasoma, unaongea yani ile misamiati, nina assignment, ninafanya nini, yani ni mambo ya akademia. Ya, lakini sio hilo tu kwamba tulikuta tuna vitabu, tuna kila kitu.
Ndio.
Lakini pia tulikuwa tunajaribu kumjenga kisaikolojia kwamba bwana, hata kama ukiwa ni binti lakini wewe ni firstborn, unaweza kusoma, unaweza ukafika mbali. Tunaambia kisaikolojia, kiroho. Ya, tunasali pamoja naye, tunaenda naye kanisani. Tamwambia pale ambako akili yako haiwezi, lakini Mungu yupo. Ya, ushauri. Na kama yeye alivyosema, yani tulikuwa tunamguide vizuri. Kwa tuna kama role model wake, lakini tulikuwa tuna share experiences zetu tulivyosoma, shule tulizosoma, ya, na zilikuwa zina changamoto gani, lakini bado tukaweza kufanya vizuri. Yeah. Kwa hiyo tulikuwa tunashare naye mambo mengi kama familia. Yani tulikuwa hatumfichi kitu kuhusu masuala ya elimu na kuhusu dunia, jinsi ambavyo mambo yanakwenda, ulimwengu wa ushindani, na jinsi ambavyo inabidi kila mara wewe anajitahidi, kwa sababu maisha kila siku yanazidi kuwa complicated. Yeah.
Sawa sawa. Kabla kwa sababu huyu bana ndo role model wetu. Kwa hiyo mifano tulionayo kwenye mjadala huu tunayo hapa halisi. Ndimbo, kwa tathmini ukijaribu kuangalia kwanza ufaulu ni kweli umeongezeka, lakini kitu ambacho nakiona wanafunzi ambao wamepata daraja la 4 na daraja lile la mwisho kwa maana ya 0 ni asilimia kubwa, ni kama asilimia 64 hivi. Ukilinganisha na hao ambao wamepata division 1 na division 2 ambao ni kama asilimia 35 ya wanafunzi wote. Kwa licha ya kwamba ufaulu umeongezeka, kwa sababu hata wale waliopata division 4 wanahesabiwa kwenye watu ambao wamepass. Ukijaribu kuona unaona mazingira gani ama unatathmini vipi huu uwiano ambao upo?
Kwanza nashukuru kwa kuwa sehemu ya huu mjadala.
Lakini pili, na nimefurahi kumuona Konso. Toka mimi ni mmoja wa watu ambao tunafuatilia sana matokeo yakitoka. Kwa hiyo alivyotoka nilikuwa najua aliyeongoza nani, shule zilizofanya vizuri ni zipi. Lakini ni Waingereza kuna kitu wanaita paradigm shift. Yaani sasa hivi tunaona watoto wa kike wanafanya vizuri, wanatusumbua. Yaani matokeo ya form 4 mwaka huu nafikiri yamefanya kitu cha tofauti sana. Tukizungumzia ni kweli kama unavyosema wale ambao hawajafanya vizuri ni wengi sana kuliko ambao wamefanya vizuri. Ingawa pia ukisoma hiyo tathmini vizuri ya baraza utaona pia hata hizo waliofanya vizuri kuanzia division 1 mpaka 3 wameongezeka mwaka huu pia ukilinganisha na mwaka jana. Kwa hiyo kuna namna ambayo matokeo ya mwaka huu ni bora kwa kiwango, ingawa sio kwa kiwango kikubwa sana, lakini kuliko yale ya mwaka jana. Bado changamoto zipo. Changamoto zipo katika shule nyingi, ingawa ukiangalia tuna role models ya shule ambazo zinafanya vizuri za watu binafsi, shule za mashirika, lakini na shule za serikali ambazo pia zinafanya vizuri, lakini bado tuna changamoto kubwa. Serikali inafanya kazi kubwa sana sasa hivi ya kuboresha mazingira kama ulivyosema. Kuna mazingira sio ya St Francis tunafikiri kuna shule nyingine, kuna nyingine watu wanatengeneza za Ulaya, sijui za wapi, sio wanaonyesha kwenye mazingira ya mtu anaweza akafeli. Lakini nafikiri picha wanayoitengeneza ni kwamba kuna umuhimu wa kuboresha mazingira kama alivyosema Konso, ambayo yanaweza akawafanya watoto wawe katika mazingira mazuri ya kufanya vizuri zaidi. Na hilo linawezekana kabisa. Na kama nilivyosema, serikali inaonekana inapeleka nguvu kubwa sasa hivi kwenye elimu. Kama umesikia hivi karibuni kuna ujenzi wa shule 1000 mpya zikiwemo shule 26 katika kila shule katika kila mkoa inajengwa shule moja role model ya shule ya watoto wa kike. Umeona? Na hizo shule nyingine 1000 ambazo ninaamini kabisa. Mimi bahati nzuri nilishiriki kwenye siku walipokuwa wanazungumzia mpango wa hizi shule mpya zitakavyokuwa zinatengenezwa, wakaonyesha na ile picha ya mazingira yatakavyokuwa. Kiukweli mazingira yataonekana yameboreshwa sana. Kwa hiyo pamoja na kuboresha mazingira ya shule zilizopo, lakini kuna huo ujenzi wa hizo shule mpya ambazo ninaamini zitakuja kubadilisha kabisa hii hali ambayo inaonekana. Kiukweli hauwezi kubadilisha hali ya mazingira ya shule na ufaulu wa watoto. Yeah. Mazingira aliyofaulu vizuri Konso yanaweza yakawa ni tofauti sana na mazingira ya mtoto ambaye amepata ambaye amefanya vibaya. Umeona? Inawezekana ikawa moja ya sababu ikawa ni mazingira. Ingawa sababu za kufaulu huwa zinakuwa nyingi kidogo. Ya, inakuwa ni mchanganyiko wa mambo mengi, lakini huwezi kukimbia swala la kuboresha mazingira, swala la madarasa, swala la uwepo wa libraries, yani maktaba hizi, swala la uwepo wa hizi maabara bora, umeona? Na swala jingine ni uwepo wa walimu. Konso anasema alikuwa akiwa na shida hajaelewa vizuri darasani, anaweza akaenda kwa mwalimu akamuuliza. Umeona? Kwa uwepo pia wa walimu wenye uelewa mzuri wa kwamba swala langu sio tu kumfundisha mwanafunzi, lakini pia kumsaidia. Unajua kuna moja ya vitu ambavyo mimi ninaona kuna wakati walimu pia wanajisahau ni kumotivate wanafunzi. Yaani unajua ile hali ya kumwambia mwanafunzi unaweza, usikate tamaa, hapa hali ni ngumu lakini hiki kinawezekana. Mama Konso anasema tulikuwa tunaenda na mwanafunzi kwenda kusali naye. Kuna wakati tunamwambia mambo yakiwa magumu Mungu yupo. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna nafasi ya Mungu pia katika mashule.
Ndio.
Ukivitenganisha hivi vitu shida lazima iwapate. Yeah.
Naam, Dr. Beatrice, kwa upande wako tukigusia pia wazazi, nadhani ni mchango gani ambao wazazi wanao katika kuwafanikisha watoto wao kimasomo?
Asante. Mchango wa wazazi ni mkubwa na nafikiri mafanikio yanaanzia nyumbani. Mafanikio yanaanzia nyumbani kwa wazazi kwanza kutambua vipaji vya watoto wao. Wazazi tujitambue, lakini wazazi pia tuweze kutambua ndani ya kila mtoto kuna nini. Watoto hawafanani, hata wakiwa ni wakwako hawafanani kabisa. Kwa hiyo jukumu la kuwatambua mtoto ana kipaji gani, alafu ukishamtambua sasa unaanza kumsaidia Kumjenga katika kile kitu ambacho na mtoto anapenda na anaweza kukifanya. Kwa hiyo nafikiri mimi kwa kweli mafanikio mengi yanaanzia nyumbani. Kwa sasa utajua uweke hata rasilimali kiasi gani, umpeleke shule gani, utoe ushauri gani, lakini lazima kwanza umfahamu mtoto mwenyewe.
Ndipo nataka uzungumzie kuhusiana na ufaulu wa wanafunzi wa kiume na wanafunzi wa kike. Ukijaribu kuangalia top 10, wasichana wameingia 8, 7 kutoka St Francis, ambao wa St Francis bwana wa kwanza mpaka wa tano hivi ni kutoka kwao.
Naam. 7, 8.
Unalizungumziaje hili? Kwa sababu kumekuwa na harakati pia za kumuinua mtoto wa kike katika kupata elimu.
Ni sawa.
Hii inaleta picha gani?
Kuna siku tulikuwa tunataniana na wenzangu wakasema sasa tunaelekea wakati ambapo wanaume tutakuwa tunadai haki zetu. Maanake kiukweli kuna nguvu kubwa sana kwa sasa katika kila eneo la kuhakikisha mtoto wa kike anapewa nafasi, ana zile anazostahili na nini hivyo. Kitu ambacho mimi kinanifurahisha ni kwamba kwa sasa tunaona ukweli wa kwamba sio wanaume tu ambao wanaweza wakafanya vizuri, lakini pia wanawake wana uwezo mkubwa sana ambao hapo kabla inawezekana haukuonekana. Na tunavyoona hivi, maana yake hata ile safari yetu ya 50 kwa 50 naona kama inaweza ikawa sio ndefu kama ambavyo watu wengi walifikiri.
Ndio.
Yani inaweza ikawa ni fupi kwa sababu watoto wa kike wameonyesha wakipewa nafasi sawa na watoto wa kiume, sio tu wanaweza kufanya vizuri, ila wanaweza kufanya vizuri kuliko hao watoto wa kiume.
Kwa sababu mitihani ndio hiyo hiyo ambayo wamefanya wote.
Yeah, mitihani hiyo hiyo waliyofanya wote. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni faraja sana, yani kuona watoto wa kike wanafanya vizuri. Lakini tu niwakumbushe pia wanaume wenzangu kwamba tusitishike. Ya, tusitishike.
Na wala tusilale.
Na wala tusilale. Kimsingi ukiangalia kwa pasenti, kwa matokeo yote kwa ujumla, watoto wa kiume bado wamefanya vizuri zaidi kuliko watoto wa kike. Naona umeona hapo kuna difference kama ya 2% hivi.
Ni kweli.
Yeah, lakini it's almost the same. Lakini ukiangalia kwenye top 10 pale ndio unaona tofauti kidogo ni kubwa. Kwa hiyo watoto wa kiume bado pia wanafanya vizuri. Ila tu nilichokiona ni kwamba tukiwaweka kwenye mazingira yanayofanana, uwezo wa watoto wa kike kufanya vizuri ni mkubwa pia, ukilinganisha na ule wa watoto wa kiume. Kwa hiyo kikubwa kama nilivyosema, hakuna mbadala. Tukitaka kitu bora lazima tuwekeze. Wenzetu wa shule za binafsi kwa kiwango chao tunaona wanavyofanya. Serikali imeanza kufanya, inafanya na inaendelea kufanya vyema. Lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kukimbia kuwekeza kwenye kuboresha mazingira ya kuwawezesha watoto wetu wawe katika mazingira ya kufanya vizuri katika mitihani na masomo yao kwa ujumla. Naam.
Haya, tujiunge sasa na mwalimu Goodluck Mshana. Goodluck Msahana. Goodluck Msahana mwalimu. Walimu nao pia wana la kusema kuhusiana na hili. Mwalimu, karibu sana kwenye mjadala na habari za hapo ulipo.
Asante sana. Nashukuru. Kwa majina anaitwa Goodluck Mshana, sio Msahana, ni Mshana.
Naam. Sawa. Asante sana kwa marekebisho. Mwalimu, tukijaribu kuangalia haya matokeo bado hatuwezi kujivunia kwa sababu asilimia zaidi ya 60 ya wanafunzi hawa ambao wamemaliza kidato cha 4 hawawezi kusonga mbele kwa maana ya kuendelea na kidato cha 5 na cha 6, kwa sababu asilimia 35 hivi peke yao ndio ambao wamepata daraja la kwanza mpaka la tatu na ndio ambao wanaweza kuendelea.
Kwanza mpaka la tatu.
Shida iko wapi hasa?
Okay, asante. Kwanza kipekee niseme kwamba asilimia hizo ni nyingi sana, kwa sababu asilimia 64 ya watahiniwa hawawezi kuendelea na masomo ya kidato cha tano na cha sita. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kama taifa tunakoelekea, kizazi kijacho kinaweza kwenda kuwa na hatari kubwa kabisa kwa taifa hili. Sasa ukiangalia asilimia 30 na kitu ya ambao wamefaulu, nao pia sasa, je, wataenda kulinyanyuaje hili taifa kwa uchache wao? Sasa ni lazima serikali, ni lazima taasisi hizi NGOs ziweze kutafuta namna bora ya kuwatengenezea mazingira hawa asilimia 60 na kitu ambao wameshindwa kuendelea. Lakini la msingi ni kuangalia ni sababu zipi labda Imetufikisha hapa kwenye asilimia 64 point something. Kwa cha kwanza kama nilivyotoka kusema mzungumzaji mwenzangu hapo ni kwamba ni mazingira ya ufundishaji, lakini la pili tunakwama sehemu ambayo tunahitaji triangular mfumo wa kielimu ambao utajumlisha pande tatu, kwa maana ya kwamba mzazi, shule na mwalimu. Wazazi wengi wamekuwa wakijisahau kufuatilia taaluma za watoto wao, kwa maana ya kwamba wanavunja ile daraja kati ya mzazi, mwalimu na shule na mwanafunzi. Kwa hiyo mzazi anaamini kwamba nikishapeleka mtoto shuleni jukumu basi ni la mwalimu kwa sababu nishalipa ada. Unaona? Sasa bila mzazi kuingilia taaluma na maendeleo ya mtoto wake, dakika ya mwisho tunafikia kuja kupata asilimia hizi ambazo tunaziona leo hii.
Lakini mwalimu ndio.
kingine Ndio.
Malizia hapo
Okay. Kingine ni mazingira ya ufundishaji, mazingira ya shule kwa ujumla. Kwa mfano, unaweza kujiuliza kwamba ni kwa miaka mingi sasa shule za binafsi zimekuwa zikiongoza katika ile top 10. Na ukienda kwenye zile 10 za mwisho unakutana na shule za serikali. Na katika top 10 zile za mwisho ni kwamba unakuta kuanzia takriban shule 9 zinatoka mkoa mmoja, ni Mtwara. Ni Mtwara. Sasa unajiuliza kwamba mbona shule za private pale hakuna hata moja, zote za serikali. Na imekuwaje, is it a coincidence kwamba imetokea mkoa mmoja? Kwa hiyo kuna shida. Nimesema kwamba wazazi hawa labda pia tamaduni za maeneo hayo ya Mtwara, Nachingwea huko, lakini pia kuna shule ambazo zimefanya vizuri. Sisi wengine tumesoma Mtwara, tumesoma shule za Ndanda, tumefanya vizuri. Kwa hiyo tunakosa ile linki kati ya mzazi, wakati mwingine mwalimu na mwanafunzi. Lazima pawepo na hii jedwali lenye nguzo tatu.
Ndio.
Tunatoka kuongelea kwamba ni kwa nini shule za private zinafanya vizuri, ni mazingira ya ufundishaji, maabara zilizojizatiti vizuri yenye vifaa, kwa sababu kuwa na maabara ni jambo moja, lakini kuwa na maabara yenye vifaa vilivyojitosheleza na vya kisasa na walimu ambao kweli wanaweza kuvitumia hivyo vifaa ni swala la msingi na la kuangaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukawa na idadi kubwa ya shule nchini, lakini je, hizi shule zina uwezo wa kumwendesha mwanafunzi kujikwamua kielimu? Je, kuna maabara za kutosha? Je, hizi maabara zina facilities za kutosha?
Sawa sawa mwalimu.
Hilo ni swala. Hilo ni swala la pili.
Umegusia hapo ushiriki wa wazazi kikamilifu kwenye
Ndio.
kuhakikisha kwamba mwanafunzi anafanya vizuri, lakini kwa upande wa walimu, nyie mmefanya vya kutosha sehemu yenu, hasa walimu ambao wanafundisha katika hizi shule za umma ambazo zenyewe zinaonekana kutofanya vizuri kulinganisha na hizi shule za binafsi?
Kwa sababu pamekuwa pia mjadala wa kitaifa kwa miaka mingi kwamba dakika ya mwisho tunasema kwamba walimu ni wito, ni kweli ni wito, lakini kwa mazingira ya sasa walimu pia wanaendana na kipato. Kwa hiyo kama mwalimu huyu atakuwa na wito, na naamini walimu asilimia 80-90 wana wito wa kufundisha na wanafanya kazi hii kwa jasho zito sana. Je, mazingira yao ya ufundishaji yamewezeshwa kwa kiwango gani? Kwa walimu naamini kwamba wengi wanasimamia syllabus na wengi wanazimaliza kwa wakati. Na wanapozimaliza kwa wakati, sasa kuna swala zima la je, mazingira haya ambayo mwalimu amepambana kumaliza syllabus, kuna masomo kama chemistry. Utashangaa kwamba chemistry imefaulu kwa kiwango cha 92, sijui 92 na kitu, lakini mathematics yenyewe imeenda chini kule. Sasa huenda hapo pia kuna swala la kujiuliza kwa nini masomo ya sayansi mawili, hesabu performance yake iko chini zaidi, lakini chemistry iko juu. Kwa hiyo mazingira haya nimesema kwamba mwalimu pia lazima aboreshe mazingira yake ya kiuchumi, japokuwa kwamba walimu pia ni wito, lakini dakika ya mwisho pia mazingira ya kufanya kazi, umbali anaoishi mwalimu na shule ilipo, hii pia ina athari kubwa sana katika ufanisi.
Hali nzima ya ufundishaji. Lakini pia changamoto kubwa ambayo nina yes.
Naam, endelea changamoto nyingine hiyo.
Yes, changamoto kubwa ni swala zima la lugha. Hatujawa na hatujafanya maamuzi ya kisera ya kuamua kwamba je, tutumie Kiingereza kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu ama tutumie Kiswahili kuanzia darasa la kwanza ama mpaka chuo kikuu. Sasa ukiangalia mazingira haya ni kwamba Kiswahili kwa asilimia tu ya matokeo ambayo yametoka ya hizi siku za karibuni juzi, wanafunzi kwa Kiswahili wamefanya vizuri sana. Lakini Kiingereza pia wamefanya kwa kiwango fulani, lakini sasa ni lazima tuwe na direction kama nchi, kwa sababu watoto hawa wanapata wakati mgumu sana. Anaanza kujifunza Kiingereza kwenye hizi public schools, shule za serikali, kuanzia darasa la tatu. Anasoma Kiingereza kama somo, lakini masomo yote kuanzia Kiswahili, jiografia, uraia, fizikia, hisabati, masomo haya yote yanatumia lugha ya Kiswahili. Sasa mtoto huyu anasoma lugha ya Kiswahili kwa miaka 7.
Ndio.
Kwa miaka 7. Na unategemea kwamba baada ya miaka 7 aingie kidato cha kwanza. Sasa anapoingia kidato cha kwanza, masomo yote haya tena yanabadilika, yanaenda kufundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo pia ni changamoto kubwa sana, kwa sababu tunaamini kwamba uwezo wa mtoto kukua kilugha ni kuanzia hilo darasa la pili, la tatu, ana uwezo wa kujifunza lugha yoyote tu kwa wakati wowote na popote atakapokuwepo.
Na
Lakini anatumia Kiswahili kwa miaka 7.
Ehe.
Anakuja tena kwa miaka 4 anafundisha tena kwa Kiingereza. Kwa hiyo anajikuta kwamba anaanza kidato cha kwanza na Kiingereza ambacho hakuwahi kujifunza, kidato cha pili Kiingereza, anapofika cha 4 Kiingereza kinapotaka kupiki, kukaa vizuri sasa anakutana na mtihani wa kumpima kidato cha 4.
Asante sana mwalimu.
Kwa hii imekuwa asante.
Ndio. Tutarejea tena kwako hapo, usiondoke. Tutarejea kwako tusikie mtazamo wa Ndimbo. Ameibua hoja kama mbili hapo nzito. Kuna swala la shule za umma kushika mkia na hizi bana 9 zote zinatoka Mtwara, zile 10 za mwisho, alafu moja inatoka Tanga. Manake bado shule za umma zinasuasua. Shida ni nini hasa, kabla ya kuzungumzia hii hoja yake nyingine ya lugha
Ya lugha. Kwa bahati nzuri mimi niliwahi kwenda Mtwara na nilishirikishwa kwenye program moja ambapo tulienda kuzungumza na wanafunzi na walimu. Na kama alivyosema Mwalimu Mshana, kuna changamoto kubwa ya tamaduni katika maeneo ya especially pwani kidogo, ambapo kama umesikia sijui Mwalimu Mshana alikuwa anazungumzia triangular ile kind ya kuwashughulika na maendeleo ya mwanafunzi. Tunamzungumzia mwanafunzi, tunamzungumzia mzazi, tunamzungumzia mwalimu. Hii hapa ikikamilika vizuri, kila mmoja akitumia nafasi yake, ingawa ameiacha ya nne ambayo ni ya mwekezaji sasa, serikali au mtu binafsi, ambao wanazungumzia habari za mazingira sasa ya shule. Kuna ishu ya tamaduni. Mwanzoni nilisema mwanafunzi afanye vizuri ni mchanganyiko wa mambo mengi, na kufeli kwake ni mchanganyiko wa mambo mengi. Lakini kule kidogo kuna changamoto sana, especially tunapozungumzia ufuatiliaji wa karibu wa maendeleo ya mtoto. Ukikutana na situation ambapo unakuta mtoto wa kike kule kuna zile tamaduni za kucheza ngoma, sijui kitu gani ile ya, unakuta watoto hawaji shuleni, wanaenda kwenye hizo ngoma ya.
kwenye ngoma?
Kwa hiyo kuna changamoto ambazo walimu kweli kweli ukienda kuzungumza nao wanakuambia wanahangaika yani kuhakikisha hilo linawezekana. Yani anaweza akatoka mtoto akaenda kwenye shughuli za ngoma, hajaonekana shuleni siku mbili siku tatu. Alafu akirudi mwalimu ukizungumza na mzazi, mzazi anaona ni sawa kwa sababu si mtoto pia anatakiwa ajue mila na desturi zao akue. Umeona, anaona ni sawa, umeona. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa. Sitaki kuamini kama hiyo ndio ilikuwa sababu ya hizi shule kufanya vibaya, lakini kuna aina fulani ya mchanganyiko wa mambo ambao unaweza ukasababisha hilo pia litokee. Kwa hiyo tu labda mimi rai yangu labda kwa wazazi wafahamu kwamba watoto pamoja na kufahamu mila na desturi, umri wao wa kwenda shule, wakati wao wa kwenda shule ukifika, namna ya wao kufuatilia maendeleo ya watoto hawa ni lazima ipewe uzito unaostahili, ili watoto wakati wanajua mila na desturi, Tusiwatenge na ulimwengu ambao unahitaji wao kuwa na elimu bora, waweze kupigana na mazingira ya aina hii ambayo tunaishi kwa sasa. Na hilo linawezekana.
Vipi swala hili la lugha lilogusia?
Mjadala wa lugha haujawahi kufika kwenye ukingo. Yani, na hatuwezi kumaliza hapa.
Ni kweli.
Ya, nafahamu wataalamu wengi wameandika. Mimi ni mwalimu wa lugha, mimi nafundisha Kiingereza, lakini mimi ni mwanafunzi ambaye nimesoma Kiswahili kwenye public schools. Nimeanza kufundisha Kiingereza, nimeanza kufundisha nikiwa darasa la 3. Halafu Kiingereza kamili nimeanza kufundishwa nikiwa form 1. Huwa nawatania marafiki zangu nawaambia mimi nilikuwa darasa la 7, nilikuwa sijui maana ya the. Niliwahi kumuuliza rafiki yangu hivi hili neno the kwa Kiswahili maana yake nini? Sijui unaelewa. Nipo darasa la 7.
Kosa anatabasamu.
Kosa lazima atabasamu kwa sababu yeye sasa ni product ya sisi wazazi wa kisasa. Amezungumza Kiswahili toka huko chini.
Ambao tumejizatiti tumesema niliyopitia mimi mwanangu asipitie.
Lakini ukweli ni kwamba kuna asilimia kadhaa ya lugha kuchangia kwenye swala zima la mtoto kutokufanya vizuri. Lakini kwangu mimi ninafikiri lugha haichukui, yani haiwezi kutoa majibu ya kufeli au kufaulu kwa mwanafunzi kwa kiwango chochote kile. Kwa sababu mwanafunzi kufundishwa kwake, mimi naamini ili afanye vizuri, moja kama alivyosema tu, tuna mwalimu ambaye sio tu anafahamu lugha vizuri, inawezekana awe na mbinu za kufundisha vizuri. Kwa mfano, kuna siku mimi nilikuwa nimeenda kuwafanyia, huwa tunaenda kuwafanyia assessment wanafunzi wetu. Walimu wanafunzi wanaokwenda kufanya ile shuleni. Yule mwalimu alikuwa na simu mbili, halafu somo alilokuwa anafundisha siku hiyo ni la kuhusu, kuna wanafunzi siku hizi kuna somo wanafundishwa la kutumia simu, kutuma message sijui kwenye masomo kama Kiswahili na Kiingereza. Halafu yeye simu anazo, ila akaja mle darasani amechora simu. Sijui kama unanielewa. Amechora simu kwenye manila. Sasa tulipomaliza nikamuuliza, kwa nini ulichora wakati simu unazo? Yaani kwa nini hukutumia zile simu kama zana za kuwaonesha wanafunzi na matumizi yake ukaamua kuchora? Sijui unaelewa. Kwa hiyo tuna changamoto ya ufahamu pia wa jinsi ya kufundisha. Mimi naamini walimu wanaotumia mbinu bora za ufundishaji wana uwezo wa kuwafanya wanafunzi wakaelewa vizuri sana, hata kama ana changamoto kidogo ya lugha. Hilo linaonekana wazi kabisa. Na ndio maana akasema moja ya vitu ambavyo shule za binafsi na shule za sekondari za serikali inabidi kuzipa nguvu ni kutoa mafunzo makazini kwa ajili ya walimu, ili ule uwezo wa kufundisha walionao uweze kupewa nafasi ya kurekebishwa kulingana na mabadiliko ya jinsi tunavyokwenda. Lugha ni changamoto ipo, lakini kufaulu na kufanya vizuri kwa mwanafunzi mchakato wake ni mkubwa kuliko hilo la lugha. Tuwezeshe wanafunzi wetu kuzungumza vizuri lugha ya Kiswahili na Kiingereza, lakini tuwafundishe kwa kutumia mbinu sahihi, uwepo wa uongozi bora mzuri ambao unasimamia hawa walimu vizuri, unaweza ukatoa matokeo mazuri sana.
Kuna wanazuoni wanasema mwanafunzi akijifunza kwa lugha ambayo anaielewa vizuri, basi hata uwezo wake wa kuelewa anachofundishwa ni mkubwa. Na hiyo wanaitumia nchi kama Korea Kusini, ambapo wanafunzi wanasoma kwa lugha yao. Unadhani sasa ni uamuzi sahihi, utakuwa uamuzi sahihi kwa Tanzania kusema kwamba sasa lugha ya kufundisha iwe lugha ya Kiswahili?
Mwalimu Shana pia ameligusia hilo. Na ndio na hiyo ndio sababu kwa nini tunawafundisha watoto kwa Kiswahili wakiwa primary school. Wanafundishwa kwa Kiswahili kwa sababu ni lugha mama ya Watanzania wengi. Lugha mama yetu, lugha ya kwanza ni Kiswahili. Watanzania wengi lugha ya kwanza ni Kiswahili. Sasa hiyo concept tukitaka kuipeleka chini kabisa, utakutana na Wahaya ambao wanataka wafundishe watoto wao kwa Kihaya kwa sababu wataelewa vizuri zaidi. Utakutana na Wasukuma wanaotaka wafundishe watoto wao kwa Kisukuma kwa sababu wataelewa zaidi. Ni kweli kama nilivyosema, ukiwafundisha kwa lugha, saikolojia inakubali hiyo kabisa. Ukimfundisha mtoto kwa lugha aliyozaliwa nayo, lugha mama, anaelewa vizuri. Lakini haikatai kwamba akifundishwa kwa lugha ngeni hataelewa vizuri. Kinachotokea tu ni kwamba anaweza akachelewa kidogo kuelewa, lakini ataelewa kwa hiyo lugha ngeni. Na ndio maana sisi na Mama Konso Dr. Beatrice amezungumza kama ulimsikiliza mwanzoni, anasema tulisoma katika mazingira ambayo sio bora kama aliyosoma Konso, lakini tulifaulu. Si ndio? Tulifaulu. Kwa hiyo tusitake kuamini kabisa kwamba mbona sisi tumefundishwa kwa Kiswahili mpaka darasa la 7, tukasoma Kiingereza mpaka form 4, tukaelewa katika mazingira hayo hayo. Kwa hiyo ndio maana nasema tukichukua kigezo cha lugha peke yake tukasema ndio kinaweza kikafanya watoto wasifanye vizuri, tunakuwa tunakosea. Kwa sababu kuna watoto ambao wamesoma kwa lugha hiyo hiyo. Ya? Yaani kwa mfano hiyo asilimia 35 waliofaulu na hawa wengine wote utamkuta. Mwaka juzi nafikiri tulikuwa na mtoto mmoja alitoka shule moja Simiyu kule. Shule ya kata kijijini kabisa huko. Akawa amepata A9 yule mwanafunzi. A9 katika masomo 10, 11 mnasoma yale. Ya? A9 alipata. Shule ya kata kule haina mazingira kama St. Francis. Lakini ipo kijijini kule kwa walimu wale ambao tunafikiri kwamba hawana mazingira kama haya, lakini yule mtoto alipata A9. Nafikiri anasoma fedha. Fedha walimchukua yule wakampa scholarship, nafikiri kwa form kidato cha 6 sasa. Sikumbuki jina lake vizuri, lakini ukigoogle kama ulivyofanya wakati unamgoogle Konso unaweza ukamkuta huyo mtoto kutoka Simiyu huko. Kwa hiyo kuna wakati yale mazingira unayoona ni magumu kwa watoto wengi. Kuna watoto wanapita kwenye mazingira hayo hayo. Kwa nini tusijifunze kwa wale wanaofanya vizuri katika mazingira hayo, alafu tukaboresha hiki kidogo ambacho kinaonekana kinaleta tabu.
Katika hilo hilo swala la lugha, tukirejea kwako Dr. Beatrice, lakini mama pia wa Consolata, nini mtazamo wako kwa kuwa ni mwalimu pia na mhadhiri, unaona nini?
Asante. Mwaka 2008 nilikuwa Norway nachukua kozi ya muda mfupi, na mwalimu wetu alipoingia darasani basi akasema anaifahamu lugha mama ya watu wa Norway, anafahamu Kiingereza, anafahamu Kiswahili na anafahamu na lugha nyingine kama mbili. Kwa hiyo akawa anasema darasani mwanafunzi unaweza unapoongea na mimi ukaangalia lugha gani unaweza ukaitumia na tukaelewana kwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri na huku tunakoelekea.
Na huyo mwalimu ni mzungu.
Na wewe ulimuuliza pia kwa lugha gani?
Mwalimu ni mzungu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaongea naye Kiswahili. Hata katika kuandika, sasa mnaweza mkaandika kazini kwa Kiswahili, lakini sisi tulikuwa hatuwezi kuandika kwa Kiswahili, tumeshazoea kuandika kwa Kiingereza, lakini ule uhuru ulikuwepo. Na huku tunakoendelea, kama nilivyoongelea mwanzoni, dunia haiwi rahisi. Inazidi kuwa much more complicated. Tutahitajika kujua lugha nyingi zaidi. Tutahitajika kujua lugha nyingi zaidi. Kwa hiyo kama tukianza sasa kujidogosha, hapa tuna lugha mbili, tukianza kujidogosha, jamani, basi na hii Kiingereza tuache turudi kwenye Kiswahili. Lakini sasa watu tunaye wote wanaanza kujifunza Kichina, wanajifunza kinini. Mimi nafikiri tuwe na mtazamo ambao ni positive kuhusu haya masuala ya lugha. Lugha tunazihitaji kwa ajili ya mawasiliano. Kuna mawasiliano ambayo ni ya ndani kwa ndani, lakini kuna mawasiliano pia tunawasiliana na nchi nyingine. Tunawasiliana na nchi nyingine. Yeah.
Ukiangalia wanafunzi unaowafundisha chuo kikuu, uwezo wao wa kuelewa
Kati ya lugha hizi mbili,
unaathiriwa na lugha kwa uzoefu wako ukijaribu kuangalia?
Asante. Mimi nafikiri uwezo wao kuelewa hauathiriwi na lugha. Wanaelewa na anaweza kueleza kwa kiasi chake. Kwa kiasi chake. Hata ukisoma kazi zake utaelewa, hata utaelewa tu kwamba huyu ametoka hizi ni santi, huyu ametoka shule ya serikali, lakini utaelewa kama sisi ambavyo waliweza kutuelewa watu tulikuwa tunaongea nao, walikuwa wanatusaishia mitihani, kazi zinaeleweka. Yeah.
Lakini kuna ile mwanafunzi kuwasilisha, kufanya presentation.
kujielezea.
Anakuwa labda kama anajingatangata pale, anatafuta maneno na nini, kiasi kwamba labda angekuwa anaongea Kiswahili angeperform vizuri pale na kupata alama nyingi, tofauti anavyozungumza Kiingereza. Hii haujaiona kama changamoto?
Yeah. Hata pia tukiwa tunaongea kwa presentation kwa Kiswahili, kuna wakati pia tunakosa misamiati.
Changamoto.
Kuna wakati tunakosa misamiati. Hii nafikiri ipo kwa sababu pia sisi tumesha kuwa kwenye haya mazingira ya Kiswahili Kiingereza, Kiswahili Kiingereza. Yeah.
Asante sana Dr. Beatrice. Turejee kwake Mwalimu Goodluck Mshana. Mwalimu, kama unanisikia, karibu tumejaribu kugusia hapa na kupata mitazamo mbalimbali, lakini tupate mtazamo wa jumla kutoka kwako kuhusiana na matokeo haya na nini ambacho unadhani kinapaswa kubadilika ili sasa tuende vizuri katika elimu yetu hapa nchini.
Asante sana. Kwa ujumla ni lazima pia tukumbuke kwamba utungwaji wa maswali umebadilika sana kutoka ule wa kukaririshwa na sasa umezingatia tunaita ni competence based. Sasa tunazingatia ufahamu wa mtoto. Kwa mfano mimi pia ni mwalimu wa Kiingereza kama ndugu yangu mwingine hapo. Ukiangalia katika mfumo mzima wa matamshi kwenye topic ya tunasema ni pronunciation ya kutamka maneno, mtoto anajifunza zile sauti ziko kama 24 hivi za Kiingereza, kwa maana kwamba consonants na vowel 20. Kwa hiyo anapaswa kujifunza hizi sauti. Kwa hiyo mwalimu atamfundisha kukariri, lakini dakika mwisho swali linapokuja linakuja kupima sasa uelewa wake kwa ujumla. Je, alichokifundishwa amekielewa na sio kwamba amekikariri. Sasa huenda pia matokeo haya yameathiriwa kwa kiwango kikubwa sana na namna mpya ambayo Baraza la Mitihani imekuwa ikilitumia sasa hivi kuanzia mwaka wa 2020 hapo, namna ya ufumaji, utengenezaji wa maswali kutoka kwenye kukaririshwa kwenda kwenye uelewa, hiyo competence based. Sasa hii imekuwa ikiathiri sana wale watoto ambao hawana historia ya kujifunza Kiingereza ya wakiwa kwenye primary school.
Ndio, tunakusikia, endelea.
Hello? Ndio. Kwa hiyo maswali haya yanazingatia competence based. Mtoto aweze kujieleza kwa undani kinagaubaga kwamba hizi sounds, hizi sauti, hizi consonants na vowels amezisoma darasani, lakini je, unaambiwa kwamba ni kwa jinsi gani labda kwa mfano sauti pa inazalishwa na itakuwaje kama ambapo mzalishaji wa sauti hii atakuwa hana meno? Kwa sababu pa inazingatia kwamba ni lazima mzungumzaji huyu awe na meno yote yaliyokamilika. Kwa hiyo swali linakuja kwamba je, mzungumzaji ama mtoa matamshi ya hizi sauti labda pa ba hana meno, sauti yake itakuwa imeathirika kwa kiwango gani? Sasa kama amekaririshwa atakwama kujibu swali la mfumo huu. Kwa ni lazima walimu, shule hizi na wamiliki kwa ujumla watafute wataalamu ambao watasaidia kuelezea, kuwafundisha tena walimu mbinu mbalimbali ya namna ya kung'amua maswali haya ambayo yanazingatia ufahamu na sio kukariri tena. Sasa tunasema hii ina athari kubwa sana kwa wale ambao wanatoka hizi shule za kata, shule za serikali ambao hawana background nzuri ya lugha.
Asante. Tunakushukuru sana Mwalimu Goodluck Mshana, asante sana kwa kuungana nasi asubuhi ya leo na kwa mchango wako katika mada hii, na tunakutakia pia majukumu mema.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, asante sana. Na pamoja na hayo turejee kwake kidogo Dr. Beatrice, utupitishe kati ya mengi ambayo tumepitia. Wazazi huwa na vigezo vya uchaguzi wa shule ambazo wanataka wanafunzi ama watoto wao waende kusoma. Ni vipi ambavyo wewe ulitumia na kufanya pia uchaguzi wa kumpeleka katika shule binafsi pengine na sio ya serikali?
Asante. Mimi kwa upande wangu hicho kitu kilikuwa ni rahisi kwa sababu mimi na baba tulikuwa tunapenda shule nyingine na tulikuwa tumeshaitafuta na tumelipa kiasi fulani cha ada, lakini sasa kutoka shule aliyokuwa anasoma ya primary, yule sister alikuwa ameshatuahidi kwamba na yeye atamtafutia shule konso anayofikiri itamfaa zaidi. Kwa hiyo sasa baadaye akaja kutuambia shule ameshaipata na ni St. Francis. Mtoto aende kwenye akachukue fomu afanye interview. Kwa hiyo na sisi tukajaribu kuangalia historia ya St. Francis, tukaona tu ni shule nzuri. Kwa hiyo tukasema Mzazi na mwalimu ni kitu kimoja, yani hamna haja ya kuvutana. Kwa tukasema kwa sababu shuleni wamemuona mtoto amekaa naye miaka yote hii 7 na sisi tumekaa naye nyumbani, tumekuja na shule tofauti, lakini ngoja tuwafate hawa ambao wana dili zaidi na hii akademia ya mwanafunzi. Kwa hiyo Consolata akaenda St. Francis. Yeah.
Naam, asante sana kwa ufafanuzi huo. Tutarejea bado hapa studio, lakini tupeleke pia mjadala wetu huko mtaani tukiungana na mwenzetu Jafari Mponda, ikiwa pia matokeo yakiwa yanatoka, wapo ambao wanafurahia, lakini wapo pia ambao kwa upande wao hayakuwa mazuri. Lakini namna pia ambavyo wazazi na walezi wanayapokea na kuwaambia pia watoto wao ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikihimizwa kuweza kuwa viangalifu. Tusikie maoni ya watu ambapo wameelezea pia kuhusiana na hili. Na kama unanipata Jafari Mponda, karibu sana.
Asante sana Hilda Foya. Ni katika baraza ya kahawa hapa Amana Coffee Club ndiko nilipo, ambapo wananchi wengi wapo na hakika wao ni wadau wa elimu, na kubwa zaidi, kutokana na muda tutakwenda kuwahoji kwamba wao wana ushauri gani kwa vijana wetu ambao wamefanya vibaya katika mitihani yao. Mmoja kati ya wazazi mdau wa elimu ni huyo hapa mbele yetu. Habari yako bwana?
Salama tu, habari ya kwako bwana?
Ni njema. Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Rajabu Amir.
Kaka, matokeo ndo hayo tumeyasikia, wenye kupongezwa wanapongezwa, lakini wako wale ambao vibaya wameshika tama. Lakini je, kuendelea kushika tama kama wadau wa elimu tunasemaje?
Mimi kwanza naendelea kuwapongeza waliofanya vizuri wote, wazazi pamoja na wanafunzi na walimu wao kwa ujumla, lakini niwaendelee kuwatia moyo hawa ambao wamekosa nafasi ya kufaulu kwa wakati huu. Mtihani kufeli haimaanishi ndio kufeli kwa maisha. Mtihani ni sehemu, ni pati ya mtu kutaka kwenda mbele zaidi kielimu, lakini inatokea unafeli, usikate tamaa, nafasi bado unayo. Kufeli sio kukosa akili. Kufeli ni siku umeingia kwenye mtihani umeamka ambavyo sivyo, na mtihani umekuja ambavyo sivyo. Pen of exam inakukuta, matokeo yake unajikuta nawe unateleza. Lakini haimaanishi wewe ni mkosefu, haimaanishi kwamba wewe hujui. Usiwe mnyonge, nafasi nyingine unayo. Endelea kupambana, endelea kuhakikisha unatafuta njia ya kupata elimu tena. Nafasi bado ipo, umri unaruhusu. Sasa hivi tunaona watoto wengi wanamaliza kidato cha 4 wakiwa na umri mdogo kabisa. Kwa hiyo ana nafasi nyingine ya kuomba nafasi nyingine, na bado mtaala wetu wa elimu unaruhusu kupata mtu nafasi nyingine, second chance, na ukaitumia vizuri na ukaendelea mbele. Lakini nipongeze jamii kwa sasa na taifa kwa kujivunia hili jambo kwamba kama mtoto anafeli alafu bado anaumia, hii tumefika katika kiwango kizuri. Zamani ilikuwa tunapelekana polisi kwenda shule. Sasa hivi mtu anafeli, anajuta, anaumia. Ni kizazi kimeanza kubadilika taratibu. Tutafikia hatua hakuna atakayefeli, lakini kwenye kundi la wengi lazima tutafute wazuri na ambao wamekosea kwa wakati huo tupate kutoa nafasi kwa wengine, lakini tuwafunze hawa waliopita kwamba kama wewe ulipita, kuna mwingine alikosa nafasi, usiachie, tumia nafasi vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze, niwatie moyo, niwaambie nafasi na wasivunjike nguvu, lakini wazazi nanyi msivunjike nguvu kuwaambia hawajui watoto, kuwasema maneno mabaya, hapana. Kukosea kwa mara ya kwanza sio shida sana.
Shukran sana. Mzazi mwingine huyu hapa mbele yangu, pengine naye atuambie yeye anafanyaje kwa upande wa kijana ambaye amefanya vibaya.
Kwanza la kwanza ambalo mimi naliangalia hasa kwa jamii yetu, bado jamii yetu haijaelewa vizuri juu ya namna gani hasa watoto wa kike wana nafasi kubwa ya kufeli na kufanya vizuri. Changamoto za kimaisha kwa maana ya misongo ya mawazo katika familia, mwathirika wa kwanza ni binti wa kike. Kwa mfano mimi binti yangu ni miongoni mwa waliofeli, lakini cha kwanza alinitumia message akaniambia, baba, nimefeli nikiwa kwenye shughuli zangu. Nikamwambia pole mwanangu, haikutosha. Nilimwambia kufeli sio mwisho wa yote. Umefeli, sasa anza kujiandaa kwa ajili ya masomo yale ambayo umeanguka ukufanya vizuri, tujaribu tena.
Na moja ya tatizo kubwa ambalo nimesema mwanzo kwamba mabinti zetu wana changamoto nyingi. Anapofika mahala ameshakuwa kwenye utu uzima, tofauti na mvulana. Mvulana anaweza akawa katika hali ya kustahimili mpaka kwenye umri wa miaka yake labda 15, 18 hivi, lakini kwa binti wa kike inakuwa ngumu. Mimi kwanza niwashukuru sana, asante kwanza kwa UTV kwa kujaribu kuongea na sisi. Kitu cha kwanza ambacho nataka nipongeze, nawapongeza sana shirika la haki za binadamu. Lilipambana sana kwa ajili ya mtoto wa kike ambaye alikuwa kwa namna moja ama nyingine anapoteza haki ya kuendelea na masomo. Na hili tatizo lilikuja karibu nchi asilimia 75 ya nchi za Kiafrika leo zimekubali waendelee na masomo baada ya ama kujifungua ama baada ya kupigwa mimba. Na wengine make walipata shida, walikuwa wanafukuzwa katika maeneo ya kazi. Hiyo yote ni sehemu ya changamoto, na ukiangalia changamoto hizi zinawagusa sana watoto wa kike.
Asante. Mwisho kabisa, kwa neno dogo, unawaambia nini wazazi wenzako ambao wamepata matokeo mabaya vijana wao kama wewe mtoto wako alipopata matokeo mabaya?
Cha kwanza wapate muda mwingi wa kuongea na mabinti zao, kuwapa maneno rahisi, maneno mepesi ya kuwafanya maisha yao yaweze kwenda, ili waone kwamba kumbe kuanguka.
Asante sana.
Naam, naam.
Hayo ni machache katika mengi yako huku mtaani, lakini ni matokeo mazuri kwa mzazi ambaye yeye kijana wake mwenyewe amepata matokeo mabaya, lakini amemwambia pole na kufeli si kufeli maisha, jipange tena vizuri, utafanya vizuri. Sina shaka kupitia Morning Trumpet faraja imepatikana kwa wale vijana wetu ambao wamefanya vibaya. Ni katika baraza la kahawa hapa Coffee Club wakiweza kuzungumza haya kwa leo. Wenzangu studio, Hilda Foya.
Naam, asante sana Jafari Mponda na uwe na majukumu mema. Tukiwa tunamalizia hapa studio, Konso, tusikie pia kutoka kwako. Goodluck maana alikuwa na jambo.
Nitaka kumtania kidogo Jafari kwa sababu watu wengi ambao wanaposti sasa hivi kuwapongeza wanaposti watu waliopata division 1. Sasa ikawa najiuliza kila mtu mdogo wake amepata division 1. Maanake wale wengine hawapostiwi na kupongezwa. Sasa nimefurahi sana amejaribu kubalance pia na upande mwingine kwamba pia kuna namna ya kuwafanya hawa wengine wasijisikie vibaya. Na Konso, tunamalizia, umekuwa kinara Tanzania nzima hii. Watu wanakuangalia wewe na huenda sasa huu ndio mwanzo pia wa macho ya Watanzania wengi kufuatilia maendeleo yako baada ya hapa. Nini ndoto zako labda unataka kuwa nani na kielimu unataka kufika wapi?
Sawa. Ndoto yangu ni kuwa daktari wa watoto wadogo. Pamoja na hayo ningependa kuwa mwekezaji sasa kwenye sekta ya afya. Kwa mfano kuanzisha hospitali yangu wenyewe na
Kutibu, kusaidia watoto.
Kuwasaidia.
kusaidia hivyo in different ways.
Na kielimu nataka kufikia hatua gani? Kwa sababu mama tayari ana rekodi hapa kwenye familia ya kuwa na PhD. Sasa wewe unataka kufika wapi?
Kielimu kwa kweli ningependa sana kumpita mama yangu. Lazima nimpite jamani.
Nataka uwe profesa. Sasa mama naye atakuwa profesa.
Profesa.
Au nataka uwe na degree kama 10. Haya bwana, kuna watu wana degree 9, 10. Mwalimu.
Naam.
Bila wewe sijui tunazo ngapi? Lakini jamani, asanteni kwa kuja na kwa mjadala huu.
Na kila laheri pia Konso.
Na kila laheri pia Consolata. Uendelee kututoa kimasomaso. Kidato cha sita pengine upambane, maanake wengine pia wanakuja kwa kasi, usiishie hapo. Mama, asante pia kwa kuja na kila laheri pia.
Asante sana.
Na hongera sana kwa kumkuza binti ambaye amekuwa kinara nchi nzima.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Mwalimu pia nakushukuru sana kwa kuja.
Asante. Asante.
Shukrani pia zimwendee Mwalimu Goodluck popote alipo, kama anatusikia. Mwalimu, kama anatusikia, asante sana. Mwalimu Goodluck Mshana huyo pia tulikuwa naye kwenye mjadala huu. Tunahitimisha hivyo. Naitwa Goodluck nikiwa na Hilda. Bado tunaendelea.